Dozen Selection.
Na ile
Na chanzo cha bifu lenu wewe na Konde Boy inatokana na yeye kutoka vibaya pale nini?
Yeah. No. Unajua mimi na Amo hata kabla hajatoka Wasafi tulikuwa waga tuongeagi sometime, tunagombana, vitu vingi vilikuwa vinatokea. Unajua mnapokuwa watoto wa nyumba moja,
Yaani kama mtoto wa kwanza na wa pili.
kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea vile, unajua vile ndo mnakuwa na nini. Kuna muda unaweza kuona huyu kafanya hiki, yule kafanya hiki, unanielewa sijui. So kwenye kazi ndio kwa kazi kunatokea vitu vingi sana ambavyo siwezi ku go deep sana kuviongelea, ila point kubwa ambayo ilifika point ambayo mimi na yeye tulipishana, nafikiri kwenye haya mambo haya ya miziki.
Kwenye kazi au kwenye okay.
By the time yeye anatoka alikuwa ananipigia mimi sana simu, tunaongea na nini na nini. Sasa baadaye sitaki kuongea sana vitu sasa nishaviongea sana. Tukajaga tukapishana. Sasa mimi kuna sehemu nilifanya interview, kuna kitu nilikuwa naongea akaona kama mimi namwataki yeye. Kwa akaniona kama mimi ni enemy pia. Umeelewa sijui. Wakati mimi nilikuwa kwenye side yake. Kwa hiyo tumeenda ile chuki inazidi kukua, unaelewa sijui.
Vita.
Yeah. Sasa ilipotokea mambo ya kesi kesi na nini, imagine mimi niko nyumbani naona mtu kapost picha yangu afu unaandika, unakandamiza kwamba unashinikiza serikali waangalie na watu waone kwamba I did something wrong. Na bora ingekuwa ni kitu ambacho watu tu wakulaumu. Kuna mambo ya kesi pia. Tukiwa mimi niende JELA more than 30 years, mimi na mtoto na familia.
Paula huyo.
No.
Rudi bana.
Sasa imagine you're my brother man. You can't do that. Huwezi ukatoka unaamka asubuhi uende polisi uhangaike unafanyaje?
Yeah, true.
Vitu vyote mimi huko nyuma nilikuwa nachukulia normal. Hicho tu nikasema no. Sasa from that up hicho kitu kimetokea, from that time nikasema huyu bwana huyu
Naweka mguu chini sasa.
sio mtu yeah,
Anitakii mema.
Adui huyu.
ni adui yangu. So tukaenda tukaenda tukaenda, lakini mnakuwa unaelewa sijui.
Yeah.
Yeah. Akanicheki, bro, we don't have to fight, yo.
Kweli.
Yeah, tunakuwa sisi. Leo tupo, kesho hatupo.
Na umemsamehe?
Yeah.
Yaani
Wamemaliza.
Yeah.
mmemaliza kabisa?
Safi, safi,
Yeah.
Eh?
safi sana.
Harmonize mbona na comment kabisa kwamba yule ni mtoto bora.
Mimi, yeah, unajua ngoja nikwambie, sio tu Harmonize, lakini sisi wote kiujumla.
Yeah.
Yaani ingekuwa ni mimi maamuzi yangu, waga sipendi kuona hata hizi quarrels zinatokea, labda Diamond aongei na Harmonize. Umeelewa? Kwa sababu hata mwenyewe Diamond siku amekaa anaelezea labda history yake, nilitoa msanii wa kwanza hivi, nikampeleka hivi, hivi. Kuna sehemu itakuwa ina scratch. Umeelewa sijui? Ukiangalia alikuwa ni mtu ambaye ni first born. Unaelewa sijui? Ukitaka kumuelezea unafika sehemu una scratch kwa sababu mlikuwa mna tofauti. Lakini pia kama Harmonize ambavyo tuliweza kuongea naye, mimi naamini anaweza kaongea pia na Diamond. Na haigombanishi eti kwamba si team Konde Boy wakagombane sijui na Wasafi, no, kwa sababu wote tunafanya muziki. Na mwanzo mlikuwa mnaongea, kesho na kesho kutwa natamani hata nione amefanya ngoma pamoja na maisha mengine yanaendelea. Sio hivyo tu, hata Kiba na watu wengine, kwa sababu ugomvi au matabaka yanaweza kaanza kwenu mkayamaliza vizuri. Shida ikaja kwenye generation, umeelewa sijui. Wewe una mtoto, yule ana mtoto, wanaweza wakashindwa hata mbele kusaidiana.
Naambukiza.
I'm not that old kuweza kuelezea watu au kuwa eti ni mtu wa UN napatanisha watu. Lakini naongelea tu kibinadamu. Sio vizuri kuweka chuki kwa muda mrefu. Ingawa sasa sisi binadamu kila mtu anakuwa ana mitazamo yake. Kuna mtu mwingine anaweza kuambia Kennedy let's be okay, lakini anaweza akawa na plan nyingine.
Yani kweli.
Mimi siko huko, niko kwenye kuongelea kuwa fair, umeelewa sijui, na kumaliza vitu.
Yeah.